Oh yes, welcome back. Karibu sana mwanamichezo, karibu sana mwanafamilia. Hii ni Mashwishwi TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuzitizama habari mbalimbali, kuanzia habari za michezo, burudani, siasa, uchumi na habari zote za kijamii. Tunahakikisha tunazikusanya kutokea hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa, na kisha tunazileta kwako popote pale ulipo mwanafamilia. Hakikisha tu unabonyeza ile button ya subscribe ili kusudi tuweze kwenda sawa mtu wangu kwenye chochote kile ambacho tutakuhabarisha, basi uwe sehemu ya hii familia kubwa ya Mashwishwi TV ili kusudi uweze kufahamu mengi zaidi ambayo tutakuwa tunayaleta kwako. Yes. Bila shaka hivi sasa unafahamu ni kipi ambacho kinaendelea ndani ya timu ya Simba Sport Club ama klabu ya Simba. Ni mchakato wa kumtafuta kocha. Mpaka hivi sasa Simba wamekuwa wakihusishwa na makocha kadha wa kadha. Wengine waliwahi kufanya nao kazi kipindi cha nyuma na wakaachana, lakini siku za hivi karibuni baada ya Simba kumfukuza kocha wao alikuwepo hapo klabuni na banisha Roberto Alviera ama Robertinho maarufu kabisa. Yes, hivi sasa wako kwenye mchakato mwingine mpya wa kuhakikisha kuwa wanampata kocha ambaye ataweza kusimama kwenye benchi la ufundi na kuifanya timu hiyo kuwa bora. Na hii Robertinho aliondoka mara baada ya kuchezea mkono, yani kono ranyani, bao 5-1 kutoka kwa watani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africans, kitu ambacho kilimuondoa Robertinho, na hivi sasa Simba wako kwenye mchakato wa kuhakikisha kuwa wanapata kocha mpya ambaye atakinoa kikosi hicho. Yes, baadhi ya makocha ambao wamekuwa wakihusishwa zaidi kurudi kwenye kikosi hicho licha kuwa waliwahi kupita kipindi cha nyuma ni pamoja na Mario Gomez, Da Rosa Gomez anaitwa Da Rosa, lakini pia bila kusahau Pablo Franco Martins ambaye pia alipita kwenye timu hii ya Simba Sport Club. Mwingine ni Sven lakini pia bila kusahau kocha anaitwa Benchika. Ni miongoni mwa makocha ambao wanahusishwa zaidi kujiunga kukinoa kikosi cha Simba Sport Club, lakini mpaka hivi sasa hakuna taarifa ambao ni rasmi nani ambaye ameshakubaliana na timu hii ya Simba ili kusudi kuinoa kuelekea kwenye michuano ya kimataifa ambapo tunafahamu tarehe 25 mwezi huu Simba atakuwa na mechi ya kimataifa dhidi ya ASEC Mimosas, ikiwa ni mechi za makundi kufuzu makundi kuingia robo finali za CAF Champions League. Kwa hivyo Simba wanaicho kibarua tarehe 25 dhidi ya ASEC Mimosas kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Hapo ndipo kivumbi kitapigwa. Hivi sasa kumekuwa na taarifa ambayo yes, ikimtaja zaidi kocha ama aliwahi kuwa kocha Pablo Franco Martin kuwa anaweza karudi Simba. Yes, kupitia mchambuzi na mwandishi Mick Junior, huyu ni mwandishi wa kimataifa masuala ya soka, anasema Simba Sport made contact with the former coach Pablo Franco Martin earlier today. Simba inquired about Pablo's status and salary. I understand Matola will want to reunite with the current Amazon coach who he was previously worked with. When I asked whether Benchika is in Tanzania and there is a meeting scheduled, the reply was not real. It will be extremely difficult for Amazon to let Pablo leave. Yes, anamaanisha kuwa Simba wamefanya mawasiliano na Pablo kama wamefanya mawasiliano na Pablo kama anaweza karejea na namna gani wataweza kumlipa na kiasi gani ambacho anahitaji kulipwa. Na pia anasema nikauliza kuhusiana na kocha Benchika kama yuko Tanzania, lakini majibu ni kwamba sio kweli, au sio bana. Hizo ni taarifa. Unajua sasa hivi kuna vitu vingi zaidi ambavyo vinakuwa vinazungumziwa Kwenye swala zima la michezo, hasa tunapoelekea dirisha dogo la usajili, kuboresha timu na vitu kama hivyo. Comment za watu, huyu anasema tema mate mbali huyu hapana, si wampe Mgunda tu timu, wampe Mgunda na Matola basi, mbona hatujiamini? Wafanye sajili za maana tu, hata 10 tutapiga Yanga siku moja. Tatizo Simba tunaamini wazungu sana. Anasema wasije kujisahau wakarudi tena kwa Robertinho yetu macho. Anasema bora huyu kuliko yule wa US, tutampiga mawe airport wasimlete. Na sijui kwa nini wanahangaika wakati Mgunda yupo jamani. Wenzetu walianza kuviamini vya kwao na sasa tunavikimbilia. Tuanze kuviamini vya kwetu na tuuze kama hivi. Anasema they are not serious, better Mgunda than Pablo. Anasema what is wrong with the heads of our leaders? Mgunda is here praying with the girls. Wanashindwa nini kumpa timu da? Anasema yani kifupi Simba inatapatapa. Anasema alikuwa Real Madrid huyu ila Modi. Anasema humjui Mo ataenda kutokotea mtu huko aje tudanganye alifundisha Arsenal. Anasema hapa umetushika. Anasema kwa kweli kama kweli basi viongozi wamepaniki na ni taswira mbaya sana. Anasema huyu mwamba ni baraa. Anasema people in charge of Simba are the biggest obstacle. Anasema what about that fingers Mick Junior. Anasema ndo maana anasema Simba sasa hatuna viongozi wa mpira. Narudia, viongozi wa Simba sio watu wa mpira hata kidogo, kuanzia kwa huyu Salim Trageni, waongo waongo sana, lakini wakiendelea kuzingua tutawapandia huko huko juu, waamshe wenyewe au tuwachome. Haina haja ya kukaa na viongozi wa mchongo mchongo, waongo waongo, kocha wa fitness tu hawajui wamtoe wapi. Unaona bana, anasema Pablo, are we serious? Anasema Simba watulie kwanza, not this was one again. Anasema even Pablo knows Simba was beaten 5, see the hands. Anasema okay, yes, hizo niseme comment ambazo yes zinashushwa hapo. Huyo anasema hatumtaki huyo, anasema tutawapiga fimbo hawa kenge. Anasema hawa viongozi sasa timu imewashinda kabisa. Anasema da Franco tena au makocha wanawakataa watani zetu. Anasema wameanza, anasema Simba bwana, hiyo timu chukua Mgunda na Julio tujue moja. Huyu mwamba naye pia pila objective things are really hard. Kama tumefikia huku tena. Anasema hii Simba inajifanya ina hela, amna kitu, tunajizalilisha kwa kutapatapa. Anasema Franco wanini tena huyu? Anasema wampe timu Mgunda magoli ya kutosha. Anasema mi yangu macho na hela ya bando nijue tu tunaletewa zaga gani, maana anajiona kijana mdogo nayetaka kuwa na pressure. Hiyo timu wampe tu Mgunda. Okay, anasema mi hata sielewi cha kuandika, hii timu inaniua, imeshakuwa kama Man United sasa ndo aonyeshe tano, sijapenda. Yes, hizo ni sehemu ya comment kutoka kwa wadau wa soka wakijaribu kutoa maoni yao kutokana na sakata ambayo inaendelea hivi sasa la namna gani ya kumpata kocha ambaye ataweza kukinoa kikosi cha Simba Sport Clubs ya Tanzania. Bwana, asante sana. Kama bado hujasubscribe unaweza ukafanya hivyo hivi sasa ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tutapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa.